Rais Dr. John Magufuli ameendelea na ziara yake ya kikazi huko mkoani Dodoma, ambapo amekagua na kuweka jiwe la msingi kwenye mradi wa soko na kituo cha mabasi cha kimataifa cha Nzuguni, ujenzi wa hospitali ya Uhuru na nyumba ya 118 za askari polisi, huku akiwataka wakazi wa mkoa huo kutumia fursa ya ujio wa makao makuu kujiletea maendeleo. Kutoka jijini Dodoma, George Mbara ana taarifa zaidi.
Akiwa eneo la ujenzi la kituo cha mabasi na soko aliloagiza liitwe soko la Ndugai, miradi ambayo imegharimu zaidi ya shilingi bilioni 38, Mheshimiwa Rais Magufuli amemtaka mkandarasi kuhakikisha ujenzi huo unakamilika Februari 15 mwaka 2020.
Nina matumaini makubwa kwamba miradi hii yote itakapokamilika, jiji la Dodoma litakuwa la kisasa, na ndio maana mnaona mambo mazuri mazuri yanashuka hapa. Stendi hii ni aina yake, na katika stendi hii kuna mpango pia wa kuunganisha kwenye kituo cha reli ya kisasa ili pawe na special train ya kuja mpaka hapa.
Aidha, Rais Magufuli amewataka wakazi wa mkoa wa Dodoma kuchangamkia fursa ya ujio wa makao makuu kwa kufanya kazi na kujiletea maendeleo, huku akionya kuepuka udanganyifu wa kujipatia fedha kwa kisingizio cha maeneo yao kutwaliwa.
Ninaomba wananchi wa Dodoma katika maeneo yote sasa mjipange kwa ajili ya kufanya kazi, na hii nawaeleza kwa uwazi kwamba ni lazima sasa wana Dodoma, fursa zimeshapatikana. Ukiuza nyanya zako una uhakika wa soko.
Akizungumzia utekelezaji wa miradi hiyo ya kimkakati ya makao makuu, waziri wa nchi ofisi ya Rais, tawala za mikoa na serikali za mitaa, Mheshimiwa Selemani Jafo amesema
Lakini faraja ya soko zuri la kisasa kabisa ambalo halijawahi kutokea, lakini stendi hii ya mfano haijawahi kutokea, lakini tuna lori paki kule ambalo halijawahi kutokea nchi yetu hii, lakini kuna recreation area, watu sehemu ya kupumzika haijawahi kutokea.
akiwa kwenye ujenzi wa nyumba 118 za askari polisi, Rais Magufuli amelitaka jeshi hilo kufanya kazi kwa weledi na kujiepusha na rushwa na uonevu, huku mkuu wa jeshi hilo IGP Simon Sirro akisema kwa kipindi cha miaka 4 ya uongozi wa awamu ya 5 uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa.
Lakini makosa ya unyang'anyi wa kutumia nguvu yamepungua kwa asilimia 54.2. Lakini Mheshimiwa Rais, kwa makosa ya usalama barabarani yamepungua kwa asilimia 69.4. Kwa hiyo ukiona kwa takwimu, Mheshimiwa Rais, toka umeingia madarakani uhalifu umepungua kwa kiasi kikubwa sana. Tunashukuru sana Mheshimiwa Rais.
Kutoka jijini Dodoma, George Mbara, ITV.